Wataniua. Nitatoa wapi school fees? Nitatoa wapi chakula bila wacha waikula? Hii maisha imenipeleka wapi kweli? Hii maisha itaniua. Nilienda nikazaa watoto wengi, lakini sasa uchumi imekuwa mbaya. Sina chakula, sina siku.
Sasa mama, tunasikia njaa. Sasa mama, tutafanya aje? Mimi nasikia mpaka mama, nasikia njaa mpaka ninalala. Sasa nitafanya aje?
Wewe ni njaa unalia, unalia njaa, unalia njaa na unaona uchumi imekuwa mbaya. Si ungekunywa maji? Majani iko pale, si ungeweka maji hata kama hakuna sukari, utengeneze turungi yenye haina sukari ukunywe, bora tumbo ipoe. Sasa nitafanya nini na hakuna pa?
Lakini sasa mama, tutakunywa hivyo. Sasa mama, tutafanya aje hivi? Hata kama mama unatupea kazi tutafanya aje? Maji peke yake sasa plus na majani sasa hiyo.
Serikali sasa ndiyo imeamua hivyo. Hakuna chochote, hakuna chochote, sina njia yote. Kama saa hiyo unaona ninachongereza hapa, kwa sababu ndugu zako wanaenda shule, wanataka school fees, shule zinaenda kufunguliwa, sina mtu wa kunipea. Uliona juzi landlord akileta barua, uliona atatufungia nyumba, maana hatujalipa miezi 5, tutafungiwa tufukuzwe nje. Alafu
Kwanza brother yangu ameingia.
Eh, nini inaendelea hapa? Mbona mnalia? Eh? Na umetoka aje job mapema mama?
Oh, ni boy ama ni pop?
Ni pop. Nini mbaya?
Mtoto wangu nilienda kazi leo, hakukuwa na chochote, hakukuwa kazi, imefungwa, hawajawahi lipwa, hakuna kazi.
Mm.
Sasa ninashangaa mtakula nini, mtasoma aje? Hata ndio nimegonjeka,
Sasa watu wameamua kukufanyia tu hivyo, wakose tu wakunyime kazi hivyo, waoni unateseka.
hakuna kazi, hakuna mafuta Kenya. Mnaona maisha imekuwa mbaya kabisa.
Hata mi leo nimekaa njaa the whole day, acha nikwambie. Hata nilikuwa nashindwa. Kwani hata pesa hakuna pesa inaingia, hakuna kitu, hata tunakula, tunakunywa tu maji tu na tukae hivyo. Si kaa kitambo ulikuwa umezoea kutupikia chai. Siku hizi ni sturungi na majani ni hivyo tushakula.
Sasa maisha ndio imeanzia hapo. Ile maisha mlikuwa nayo, mnafurahia, mkate iko hapo, mnakunywa na chai, chai mnaweka sukari mingi, ugali mnakula mpaka mnatupia umbwa kwenda nje. Sasa hakuna mambo kama hiyo, mambo imeharibika, imeharibika kabisa, imeharibika kabisa.
Sasa tukikaa hivyo hata tutaishi kweli vizuri? Na by that hata tunarudi shule date 5. Hujanipatia pocket money, yani hujanibaia equipment za shule na nimemaliza class 8 juzi. Ndio huyu hapa mtoi amekaa njaa the whole day.
Mami nasikia kukula sasa mami, nitakula saa ngapi? Ana kama mami sasa mami, vyombo ziko chafu, hata hatuna sabuni, hatuna kitu vitu za kuosha vyombo. Sasa mami, tutafanya aje?
Nilienda juzi, nilienda jana, nilienda huko duka nikwenda kununua sabuni, nilikuwa na shilingi 20,
Afadhali tu kulala peke yake.
Mm.
nikapata hakuna sabuni ya shilingi 20, hakuna.
Sabuni ya shilingi 20 bana mama kuna. Sasa hiyo vitu zimeongezeka. Hiyo labda tukule switi na tulale. Si unaona?
Maisha imebaki sahini ya matajiri, lakini kama sisi watu wa kawaida, sisi ni kukufa tunakufa. Sasa mimi nawaambia watoto wangu, kama unaoga leo, ukipata sabuni uoge leo, leo Jumapili, jitunze vizuri, wacha kujiwekelea vumbi mpaka Jumapili tena inakuja.
Mm.
Mnasikia?
Lakini bana mami itakuwa
Sikia, mnasikia juu ni maisha imekuwa, mnasikia?
sawa.
Na kama umekunywa turungi asubuhi juu, msitake kunywa chai ya maziwa, maana hakuna maziwa, imefika 100.
Mm.
Kama unakunywa turungi yenye haina sukari, vumilia kunywa, vumilia siku mzima, enda cheza cheza na watoto wengine, Ama aenda kwa jirani.
Mm.
Eh?
Mm.
Yeye muone kama ako nayo.
Sawa.
Mnakuja kukula usiku. Mambo ile nyama mlikuwa mnakula, saa hii hakuna nyama.
Mm.
Kula lisusa na sukuma kama iko bora mkule.
Cool.
Hatuna raha. Ile maisha mmezoea ya kuwatch TV nini mamovie, saa hii hakuna. Mmesema uchumi ni mbaya. Hatuna pesa ya kulipa stima.
Mm.
Wache hiyo stima ibaki ya kuona tu news tuone serikali inasema nini. Mnasikia?
Mama sasa.
Eh?
Lakini sasa
Kuna kitu kingine mnataka kuniambia?
ya hiyo about shule, hiyo ya mambo ya shule umesema
Shule nimesema unafungua lini kama wewe?
tarehe 5 Mei.
Mtoto wangu sina fare na unajua mafuta hakuna, sina fare, sina pesa yoyote. Afadhali uanze tarehe 20 kutoka hapa. Tembea tu na mguu, ukifika mahali unapumzika mpaka ufike shule.
Hii itawezekana bana wangu. Na nikifika huko hujalipa school fees. Si hawatanitikishia pia na kulala pia nitalala wapi?
Mungu anajua.
Sasa hata afadhali tu nikae nyumbani ningoje hadi siku pesa zitarudi ndo tuende shule. Sasa hizi siwezi enda shule.
Pesa zitatoka wapi? Unaona kama mafuta imekoza, sukari imekoza, bei ni ya juu, mafuta ya mboga hakuna. Eh? Mafuta ya 50 vile nilikuwa nakupea 20, hata unakimbia unaleta, ama 50 nikiwa nayo na naenda naleta. Saa hii hakuna mafuta ya 20, hakuna mafuta ya 50. Saa hii si mnaweka chumvi peke yake mnakula mboga. Na saa hii maisha ndio inaendelea kuwa mbaya zaidi. Ni kwamba Mungu awatusaidie. Maana mkiendelea kunipea stress mingi vile niko hivi nitakufa na nitawaacha mkiteseka.
Ah,
Unasikia watoto wangu?
huwezi kufa. Hiyo nayo haiwezi happen. Lakini tumekaa njaa sana. Sasa hata ujaribu tu utafute kitu hata tukule tu.
Nimeenda nikiomba hata rafiki zangu na wao wanataka kuniomba. Hawana, nitatoa wapi? Nikienda kuiba nitasikwa, nitatoa wapi?
Sasa itabidi tumekaa hivyo sasa.
Sasa kama maisha
Itabidi hata mimi niende nianze nitafute kazi. Kama ni kazi nitatafuta. Hata kama ni umakanga nifanye na nilete pesa.
ninaomba kweli hii serikali yetu ingetuonea huruma, irudishe bei ya chakula chini, irudishe vitu kama mafuta, sabuni, irudishe chini, ili tuweze kushughulikia watoto wetu, tuweze kushughulikia familia zetu, maana watoto hawatasoma, maana watoto watatoroka waende kuwa waizi, maana hawawezi kaa bila njaa.
Nenda.
Maisha imekuwa mbaya. Watoto wangu, watoto wangu,
Mm? Eh?
wacha nitoke nione kama nitapata kakitu mkule, maana naona mtakufa.
Mm. Tafadhali. Unaona kwanza huyu hapana karibu kukufa hajakula kitu.
Hata niende nitafute, hata kama nitapata mtu anisaidie hata unga, niwapikie uji ili muweze kukunywa.
Mm. Mm. Mm.
Umesikia?
Mm.
Mm.
Haya.